Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya mwanadada Zari Boss Lady kuonekana anacheza hiyo ngoma ya Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide, kitu kinachoitwa Waah. Kwa kweli maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana Kwenye content ambayo imepita.
Kila mtu anaongea la kwake.
So huu ni kama mwendelezo, tumeweza kukuletea video ambayo inamuonesha Zari akiwa anacheza ile ngoma ya Waah, na tukakuelezea baadhi ya maoni ya watu wanasema nini na nini na vitu kama vile, au sio? Sasa huyu hapa anasema kwamba hakuna raha duniani unapata kama ukijua wewe ndo kila kitu kwa mwanaume.
Da.
Hakuna raha duniani mwanamke anaweza akapata kama akijua yeye ndo kila kitu kwa mwanaume, na azunguke na ajishebedue, ila kwako apindui, ndo kila kitu kwake. Halo, anasema kwamba hii feeling hata sie masikini waga tuna enjoy sana, wengine anawaficha, wewe anakuweka hadharani. I say hakuna kitu kina raha kama hicho.
Kwamba kwa manake Zari the Boss Lady yeye kwamba mwanaume mimi ndo kila kitu kwa yule Kwa sababu kwa mfano hata ile interview ya mwisho ya Diamond ya kufanya kusema kwamba ni bahati sana kama Zari alisikia kile kitendo, alisikia anajivunia sana.
Yani anafahamu Diamond.
Yaani mwenyewe najivunia kuzaa na yule mwanamke. Na bahati sana. Yaani mwanamke kweli akisikia ile maneno anasema da, huyu jamaa fanya ufanyavyo, nimeshamweka hapa furukuti. Kwa hiyo hapa anasema kwamba hata sisi maskini tukiwa tukionyesha kwamba sisi ndio tunapendwa na waume zetu, tunajisikia burudani sana.
Tunajisikia burudani sana.
Ni hatari sana.
Sasa baada ya kusema hivyo, hapa watu ni wengi sana ambao wamekuja kureply. Huyu hapa akacheka tu kweli kweli na kunyosha mikono juu. Kwa sababu kwamba ise nimependa hiyo kitu. Kwa sababu kwamba woyo ongeza sauti timu fulani wasikie. Kwa sababu kwamba ni hivyo wanaume, kwamba mwanaume anajua mahali waga anatulia.
Kwa mwanaume hata fanyeje azunguke, lakini kwa kuna mtu mmoja ambaye anakuwa amemkamata, yani kwamba hata kama huyu hapa ana wanawake karibia 100, lakini kuna kati kwenye wale wanawake 100 kuna mwanamke mmoja ni kiaminio chake, akasema da, yule mwanamke yule kwangu hapa kwa kweli mimi ndo namuelewa sana.
Umeasa kwamba Mama Tifa you kill it. Kwa sababu kwamba kama umenikuna vile, popote ulipo hebu kunywa maji ya kisima, ndoo mbili nitakulipia.
Da, sasa nataka muue sasa.
Kwa sababu kwamba ise ni raha mno, asikwambie mtu. Kwa sababu kwamba hivi uliona ile siku anayoondoka kakako alivyomkumbatia, yani alikuwa kama haamini vile, halafu hawakuangaliana usoni, maana wote ni huzuni.
Walikuwa wanaumia. Kwa hiyo wangetumia hata dakika 2 za kuangaliana machoni hivi, Kuta machozi.
Wakijikuta wanalia.
Hata Zari akaamua kwamba aise sasa bora tu nisiende maana unaumia, unajisikia vibaya. Ni hatari.
Kwa sababu kwamba kabisa, yani kwa sababu kwamba unia una veve. Unia una veve.
Veve.
Sijui ndio kilugha gani hicho. Kwa sababu kwamba penzi lina nguvu, asikwambie mtu aisee.
Kweli kabisa. Mapenzi yana nguvu sana.
Penzi yana nguvu.
Mapenzi yana nguvu mno.
Kwa sababu kwamba atapasuka tumbo jamani. Una maneno makali. Nimechekaje?
Atapasuka tumbo.
Atapasuka tumbo akisikia maneno.
Akisikia maneno kwa Safi sana.
Sasa, ni burudani. Safi sana. Kwa sababu kwamba we udise. Kwa sababu kwamba kabisa dia wataishia kupuliwa vichochoroni tu. Alafu wanarudi nyumbani.
Wanarudi nyumbani, wanakutana nao si wapi ni, alafu mwisho wa siku hawaonyeshwi.
Kwa sababu kwamba hapo ndo napokupendea wifi yangu. Umeongea maneno mazito mno.
Okay.
Kwa sababu kwamba that is my queen shaking what her mama give her. Shake it baby girl. Kona. Sijui ndo anamaanisha corona.
Sijui corona.
Lakini anasema kwamba shake your mama give her, kwamba shaking what her mama give her, shake it baby. Unaona? So hayo ni baadhi ya maoni ya watu.
Ya watu.
Watu wanaamini kwamba Zari the Boss Lady bwana anaamini kwamba Mimi kwa Diamond ndo kila kitu. Ndio maana hata alipokuja hivi, alipopelekwa kule Wasafi, akapelekwa kwenye sijui kwenye kiwanda cha Pepsi, wale timu zao wakaanza kusema kwamba mnaona, mnaona huyo ndo mwanamke ambaye Diamond anamkubali.
Ya kabisa. Kila sehemu nini. Kaja mwenye nyumba. Unajua hata yeye mwenyewe yani hata akimtoto wa Diamond, familia ile ya Mama Dangote, Uncle Shamte wanavyomkubali Zari the Boss Lady, maana yake yeye mwenyewe tunaona kwamba hii familia wananipenda sana kuliko wanawake wengine, kwa sababu anakuwa anaona kabisa ni hata ule ukaribu, yani unavyomchangamkia Mama Dangote, anamfanyeje nini, anajivunia, anafurahi pia Mama Dangote, na kwa vile yani Mama Dangote na Zari kama vile mtu na rafiki yake, wameshibana. Kwa yani mwenyewe anaona hii familia wananipenda sana, ila basi kwa sababu aishaga nivuruga na nikaamua kuondoka, sitaki tena kuonekana narudi, lakini masuala ya kuongea tunaongea, mnarudiana. Kwa shilingi ngapi?
Unatamani urudiane?
Yeah, warudiane tu kwa sababu Tanasha yeye yule sijui wa Kenya kisha move on, wamemove.
Na Tanasha je?
Waga hawataki maelezo.
Anataka kurudi nyuma.
Hawataki kurudi nyuma. Kwa Hamisa yeye ni ngumu kwa sababu ya na stories zilivyo, alafu yeye anatangaza na mtu wake mwingine, umeona, alafu tena situation tu ilivyo, yani ile ya Tanasha kurudi huku ya Hamisa, kina Mwijaku anasema yani haiwezekani kama endapo Hamisa akiona tu amerudi kwa Mondi au posa Mondi kaita posa kwa kina kwenye familia ya Mama Mobeto, anaikataa, anaamka kwenye kikao cha familia.
Hamisa je? Kwanza tayari kashatangaza ya Hamisa au Inawezekana hata mama Beto asisupport eti?
Kabisa. Kwa maana yake kulingana tu na situation ilivyo yenyewe hivi na hivi, maneno yashaongelewa sana mambo, kwa hiyo inajikuta inakuwa ina nguvu sana kwamba tuipe kwamba eti ina asilimia kadhaa kwamba Hamisa anaweza kaja kuishi na Mondi.
Mara chali mara nini.
Inawezekana wao kwa wao, lakini kwa pande sasa ndugu na jamaa wakawa wanaipinga. Diamond akakubali, lakini nyie mkapinga. Na ukisikia kwamba ndoa yenu haijapewa baraka na watu wote, basi ile huwa haidumu. Mtaishi kwa shia, yaani wazazi hawajatoa baraka, marafiki nini, ndugu na jamaa hawajaibariki ndoa yenu, alafu nyie mkaamua tu muishi, huwa zidumu ndugu yangu, najikuta mngumi kila siku, hapatoshi ndani.
Kweli eh?
Kwa hiyo mnajikuta mnakaa muda mfupi mnaachana. Kwa hiyo Hamisa yeye hatuwezi kumpa mimi asilimia kubwa za kuja ikatokea wakaanza kuishi na Mondi.
Kwa asilimia kubwa zipo kwa hao masingo hao.
Hawa wakina yupo si wote wapo single.
Zari siko single, DIAMOND ipo single. Hao masingo hao.
Wote wapo single, wazazi wenzie na Mondi wote wako single, hakuna ambaye ashota wapi ndugu yangu.
Hamisa anasema na mtu wake. Lakini mara naye anasema yuko single mara.
Yani yeye si ndio hivyo, yani wanasema tu kwamba ni mtu, unajua mdada kama yule anaweza kusema kwamba sina mtu, mnamchukuliaje yani? Sema hivi kweli hana mtu kweli huyu eh? Lakini naamua tu yeye anadai hana mtu.
Mbona Zari anasema yeye hana mtu?
Hivi yule jamaa na Fedi Kinyawe nani?
Ile ilikuwa ni kiki tu.
Alikuwa ni kiki eti?
Yes,
Mzee mara andike ujumbe mrefu sana zaidi na akaja akajibu kwa mbwembwe.
watu wakaona hamna kitu hapo.
Akasema hamna kitu hapa, ndo wanatuzuga tu hawa wase wasukume siku yao.
Kuinogesha birthday.
Ya Zari the Boss Lady. Lakini ndio hivyo, mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Kwa sababu ndio inabidi saa mwanadada kama Zari amue tufikia, bana mimi acheni na mshikaji. Tuweze tu maisha yenyewe ndo haya haya, alafu mafupi, muda wote Mungu anakuita.
Maisha yenyewe mafupi haya.
Kwa hiyo inabidi unakuwa na mtu wako, unamaliza hizi miaka unazimaliza fresh.
Ya. Kweli kabisa.
Inawezekana.
E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hello.